Harmonize kwenye exclusive interview. Hamo, kwanza mimi natamani kufahamu mapokezi ya watu wa Dodoma, jinsi ambavyo uliingia jana, umetembelea chuo, unaonaje mapokezi yao?
Oh, so far so good. Yeah, as usual. Inakuwaga hivyo and nashukuru tu kila mtu and niwatakie tu Jumamosi njema na niwasisitize tu kwamba tunakutana Jamhuri Stadium muda sio mwingi. Yeah.
Watu watasema nini kilikuinspire jana ukazunguka mpaka shule pale chuo kuongea na wanafunzi, motivation fulani hivi ukaichapa pale, what made you so?
Ule ulikuwa ni mwaliko rasmi ambao ulitoka kwa viongozi, pia kwa ushirikiano mzuri sana wa mbunge wa Dodoma mjini Mheshimiwa Mavunde. So nimshukuru sana. So kaniambia wewe ni kijana na historia yako inafanya vijana wengi kutokata tamaa na kujua kabisa kwamba kumbe if you believe you can make it. So tungependa utembelee chuo, japokuwa ratiba ilikuwa imetesa, sababu nimefika alfajiri, nilikuwa nimechoka sana, lakini I had to do that. Lakini pia takiwa tuende mpaka UDOM, lakini nikawa nimechoka na tukawaomba uongozi wa UDOM, so akakubaliana na sisi, na kwa kuwa event ambayo tunaifanya ni Sayona New Bottle Celebration, which means kwamba itakuwa ni free event, so kila mtu anaweza kuja. So tukaomba tu wanafunzi wa pale, let's say tukutane pale, sababu tutakuwa na muda mrefu wa kuzungumza na kuimba vitu kama hivyo. So ikawa hivyo. Yeah.
Nzuri. Tuko na wewe leo kwa urefu zaidi na kesho inshallah. Lakini kilichotufanya tukuite hapa sasa hivi tupige story ni kwamba nyuma kidogo uliwahi kumposti Rich Mavoko na kuandika ujumbe mrefu sana ambao ulikuwa so touching kwa watu wengi na mpaka watu wakahisi labda pengine utakuwa umemtafuta kufanya naye kazi kwenye Konde Gang. So kiu yako ilikuwa inaonekana ni unatamani kumuona tena Mavoko kwenye muziki. Mavoko amerudi na ameachia main step yake, so tukasema why not tusimtafute Harmonize ambaye alikuwa na kiu sana ya kumsikiliza Mavoko, ako na nini cha kusema?
Well, kikubwa mimi nampongeza sana, namwombea Mwenyezi Mungu. Kiukweli hizi vitu bana haziishii tu kwetu sisi kama wasanii, lakini vinaenda katika families tofauti tofauti. Kuna wazazi, kuna kina baba, kuna kina mama, kuna wajomba, mashangazi. Unajua ukishakuwa msanii hivi unasikika, unavuma huku na huku, na familia yako inakuwa very proud, na naamini kabisa kwamba hatuwezi kukwama kwa chochote kile umeona ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wa kijana wetu. Na familia huwa wanaaminigi hata wazazi ambao wanakuwa hawafuatilii sana in detail, wanaaminigi kwamba ukishakuwa msanii basi maisha yako ni mazuri, na anakuwa kwa namna moja ama nyingine wanatumia kauli ya kusema tumeuaga umaskini. So ikitokea washajipa hivyo hope na wanapata 200 ya kula, afu ikitokea ghafla tu ikitokea ni haieleweki kweli, wanakuwa disappointed, na wazazi huwa ndo wanapata matatizo zaidi, kwa sababu wewe mwenyewe msanii unakuwa unajua situation yako, lakini kwa wazazi ndo wanakuwa wanapata hayo athari, wanapata hiyo athari zaidi. So mimi nimeona uzinduzi na I'll try my best to support, kwa sababu namjua Richie and he is my brother and ni kati ya watu ambao waliniinspire mimi kufanya muziki pia, na amefanya vitu vingi katika muziki. Kwa mimi namwombea tu kheri, uwe mwendelezo wa ngoma nzuri kama ilivyoanza. So ili kwa pamoja tuweze kusaidia familia zetu, kwa sababu mimi naamini kupitia Rich kuna wasanii wengi au kuna vijana wengi au kuna familia nyingi zinaweza zikaokoka. So niwaombe pia Watanzania na kila mtu ambaye anatizama sasa hivi, show him support, sikiza ngoma zake, repost request katika radio tofauti tofauti. Let's show him love, kwa sababu sisi wote ni vijana wa kimaskini na lengo letu kuzifikia ndoto zetu na kuzisaidia familia zetu maskini. So tumuonyeshe support kama unavyosupport wasanii wengine, kama unavyosupport mimi, kama unavyosupport wasanii wengine wote Tanzania. Yeah.
Moja kati ya swali ambalo Rich Mavoko aliulizwa ni kutokana na ujumbe ambao uliuandika wewe, pengine labda kulikuwa kuna ukaribu kati yako wewe na yeye, na jibu la Rich Mavoko anasema kwamba alichukulia kama maoni tu. Labda pengine Watanzania wanapenda pia kufahamu kuna ukaribu wowote ukiachilia mbali kuwa tu wasanii, ukaribu wowote kati ya Harmonize na Rich Mavoko, labda kuna muda huo mnawasiliana kwa situation ambayo aliyokuwa nayo, labda ukimya wake na nini?
Akisema kwamba alichukulia kama maoni, nilikuwa very right kabisa, kwa sababu mimi sina mamlaka yote ya let's say kumpangia au kumpush, na kikweli nilitoa kama maoni tu na nilielezea tu hisia zangu jinsi ninavyojisikia. So lakini nadhani watu walipokea hivyo pia. Baadhi, najua kuna baadhi ya watu walipokea vibaya, let's say nikaonekana let's say nazungumza kitu for some reasons, lakini nashukuru kwa kuwa yeye mwenyewe alielewa kwamba mimi nimetoa kama maoni. That means a lot to me na yes, of course ilikuwa ni maoni tu.
Okay.
Dakika chache kupitia ukurasa wako wa Instagram umeonekana kuunga mkono tamasha la Nifuate ambalo limeandaliwa na Samatta pamoja na ALIKIBA. Watu wengi wanaamini kwamba Harmonize hayuko sawa na ALIKIBA, lakini uko poa na Samatta kwa sababu tumesha kuona ukiwa unapiga picha na nini na nini. Nataka tu kufahamu kitu gani ambacho kimekuhamasisha zaidi mwaka huu uweze kusupport tamasha la Nifuate kwa sababu halijaanza mwaka huu.
Kwanza kabisa mimi ni shabiki wa mpira and I love football. And ilikuwa ni career yangu kabisa by profession. Na nilikuwa naamini siku moja ndoto zangu zitatimia, nitafikia ndoto zangu katika mpira. Lakini ikafika wakati nikaona kabisa kwamba I can't do it kwa sababu huwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. So nimebaki kuwa shabiki, lakini pia ninapokuwa na free time naenda kucheza mpira pia. Kwa sababu inasaidia fitness, lakini pia ikiwa nacheza na enjoy yani, na nafanya kile kitu ambacho nakipenda. Lakini pia mimi ni mtu mwepesi sana kwenye mambo ya kijamii. Na swala lote la kijamii nikiwa nacho, bro, huwezi kuamini mimi naweza nikaa na milioni nikatoa 800,000 nikabaki na 200,000. Naamini kwamba Mwenyezi Mungu kama amepanga ipo nitaipata tu. Ila ni swala ambalo nalifanya la kijamii, halimchukizi Mwenyezi Mungu, halimkwazi mtu, bali linawapa manufaa na kuwaburudisha. Kikweli mimi huwa nafurahi sana. So ukizingatia hiyo situation ni kuna swala la burudani, lakini pia kuna swala la kijamii. So kama binadamu wa kawaida, hata nikifa kesho, kesho kutwa Mwenyezi Mungu anaweza akaniuliza kwamba tulikupa nafasi ukawa ni baadhi ya wanadamu ambao wanazingatiwa, wenyewe wanasemaga influencer, ulitumiaje hiyo nafasi kusaidia watu wengine? Umeona? So mimi naamini kuposti kwangu pale, mtu anaweza akatoa 5,000, 10,000, watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa karma, si kwa ujanja wangu. Mwenyezi Mungu amewapa karma ya kunizingatia mimi kile ninachozungumza. Wakaenda pale uwanjani wakanunua ticket wakaingia. So watakapoingia pale, ile pesa inaenda kutumika kuwasaidia watu wenye uhitaji. So mimi nitakuwa nimetekeleza wajibu wangu kama binadamu ambaye Mwenyezi Mungu amenichagua na kunipa priority katika jamii. So that's all. Hizo zingine ni siasa tu bro. Me, I have no problem with anyone.
Nice.
Yani mimi nilivyo, mimi ninachoamini kitu kimoja. The fun thing is Tanzania tuna vitu vingi sana ambavyo hatujaviachieve bado. Hamna Mtanzania yote ambaye amekuwa nominated Grammy Award. Hakuna. Umeona? Hamna Mtanzania yote ambaye amefanya, let's say, show kubwa, let's say nje, aka pull up to watu kuanzia 2000 na kuendelea. Let's say, I mean, kuanzia Europe, Africa we do that. Unaweza kaenda wapi, South Sudan unafanya hivyo, lakini nje hakuna. So which is we have a long way to go. And mimi nikianza kwetu kuwa nianze kufikiria sipo sawa na mtu fulani, bro. Yeah, I don't have that time. Mimi na respect kila mtu ambaye yupo kwenye mziki na ambaye hayupo katika mziki, and mimi na huwa nafanya kile ambacho ninachokipenda, sifanyi kwa kumfurahisha mtu, nafanya kwa mimi, lakini pia la ziada kabisa, wa ziada kabisa namzingatia ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu naamini tunaishi tu mara moja na hii dunia sio makazi ya milele basi. Leo tupo, kesho huenda tusiwepo. So huwa nazingatia sana hisia zangu, lakini simkwaze Mwenyezi Mungu. Yeah.
Katika haya mawili ambayo tumeyadiscuss hapo, kwanza swala la Mavoko nitauliza, una na uhakika una uwezo wa kusimama na Mavoko kwenye record label yako, kwa maana kwamba pengine ungeweza kumsaini na kumsimamia? Ulikuwa una hizi plans, uliwahi kumfuatilia na au labda ulishawahi kutamani? Na kwenye swala la kusupport mpira, mpira sasa hivi wa Bongo unakuwa na we can see it's going international this time. Uko na plans zozote za kufanya investment ya namna yoyote ile kwenye mpira?
Kiukweli swala la investment la kwenye mpira, hapana, kwa sababu kwenye mpira inahitajika investment kubwa, lakini pia ni kitu ambacho kinahitaji muda. Mimi sitaki kujitwisha mizigo. Na safari ndefu sana kwenye muziki, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu akinijalia uhai na afya na vitu vingi sana vya kufanya kwenye muziki. So nikisema sasa hivi nichukue muda ni invest katika mpira, nitajidanganya. Nitakuwa kama nazibua huko na huko, afu maji yatakuwa yanatoka huko na huko, nashindwa kuendelea.
Yeah, true.
So sasa hivi focus yangu ipo sana katika muziki, ipo katika kuimarisha record label, kuwa na wasanii tofauti tofauti. Na swala Rich kama nilivyokuambia ni mtu ambaye mimi sidhani kama Rich anahitaji record label kwa sababu mwenyewe kama sikosei ana record label ambayo ni Billionaire Kid, right? Sidhani kama ni mtu ambaye anahitaji record label. Na kiukweli tulikuwa record label moja na tulikuwa tunaishi kazi brothers, lakini hatukuwahi kuwa close kivu, yani kwamba kile anachofanya lazima niambie mimi, kile anachofanya niambie. No, hapana, haikuwa hivyo. Na sijawahi kufikiria let's say kwamba nataka nimsaini Rich kwa sababu I know kwamba Rich ana plan zake na mtu ambaye ana record label yake. Unajua record label yake Rich ipo nyingi, iko kitambo kabla hata Konde Gang. Kabla hata record label nyingi tofauti tofauti. Billionaire Kid ipo muda mwingi sana sana. If I'm not mistake, tangu namfahamu Rich kama miaka 5 6 nyuma kashaanza kuipromote Billionaire Kid, kama nakosea mtani correct, lakini ndio what I know. So sijawahi kufikiria let's say kwamba nitakuja kumsign Rich kwa sababu najua ni mtu ambaye ana record label yake na vitu vyake vinaenda.
Huo kimya mfupi ambao ulitokea, sidhani kama watu watakiwa uwafikirie sana. Yaani waufikirie sana kwa sababu naamini kila msanii anakuwa na plan zake. Umeona kama hivyo alikuwa kimya lakini amekuja na kitu kikubwa. So watu wamsupport, ngoma 8 kwa pamoja, ametoa na video pia, so watu wa support. Yeah.
Nice. Chochote cha kumalizia sasa hivi?
Kikubwa mimi nawashukuru tu Watanzania wote kwa mapenzi mnayotuonyesha kusupport Konde Music Worldwide, Konde Gang, lakini pia kubwa zaidi ni watu hapa Dodoma. Sisi tuko hapa mjini tayari kama unavyoona, kila mtu yuko tayari kwa ajili ya event ya leo jioni. Ni celebration ya Sayona, new bottle of Sayona Twist. So tukutane pale, tuimbe, tucheze na energy ya kutosha, tunywe Sayona mpaka mwisho. Lakini pia niwasisitize tu kwamba tusisahau kusave 28 of November is a day to remember. One love.